Isabela, sehemu ya mwisho kabisa. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Mtunzi anaitwa Sebastian Ngasa. Nambari zake ni 0744 784 939. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya House of Stories. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo bado nilikuwa sielewi kabisa kuna siri gani kati ya mama pamoja na baba yake Cedric. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya mwisho kabisa. Mwanangu, huo ndio kweli. Baada tu ya kumaliza darasa la saba, nilichaguliwa kuendelea na masomo yangu ya sekondari, lakini kutokana na marafiki wabaya niliokuwa nao wakanishawishi kukataa shule na kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Mama alivuta pumzi ndefu kabla ya kuendelea kusimulia mkasa wake huku machozi yakimtoka kama maji. Nilifuata shauku ya moyo bila kushirikisha akili yangu, na ni kweli nikatoroka nyumbani na kuja Dar es Salaam, lakini nilichokitegemea sicho ambacho nilichokuja kukutana nacho. Kwa nini unasema hivyo mama? Nilimuuliza mama swali. Mwanangu, maisha yalikuwa ni magumu sana. Kula yangu ilikuwa ni ya shida sana. Marafiki zangu walionirubuni walinikimbia wote na kunitelekeza katika jiji hili. Alikuwa anazungumza kwa uchungu sana mama, na kisha kaendelea. Sikuwa na makazi maalum. Nilikuwa nalala popote pale usiku utakaponikutia. Nilikuwa naingia jalalani kutafuta chakula, maana nilikuwa naona njaa inakwenda kuniua kabisa. Hakika maneno ya mama yalikuwa yananiumiza sana. Mama naona ni kwa sababu niliona yale ambayo nilikuwa nimepitia mimi yalikuwa ni kama marudio vile. Moyoni nilimlaumu sana mama kwa kunificha ukweli kuanzia mwanzo. Mama aliendelea kunisimulia. Kila niliyekuwa namuomba msaada alikuwa anahitaji kunitumia kwanza ndio anipe msaada, kitu ambacho sikuwa tayari kukiruhusu. Muda ule wakati mama akiwa anaendelea kusimulia, mzee Matembeko alikuwa anaangalia tu chini kwa aibu. Hakuweza kuniangalia mimi wala Cedric. Mama kaendelea tu kusimulia. Niliendelea kuhangaika katika jiji hili la Dar es Salaam kama kuku aliyekuwa anatafuta sehemu ya kutaga mayai yake. Asubuhi niko Posta, mchana niko Mwananyamala, jioni niko Manzese, na ndio alikuwa ni maisha yangu, na kote nilikuwa natembea kwa miguu. Alizungumza vile huko machozi yakimtoka kwa uchungu sana. Hakika siku ile mama yangu alikuwa amekumbuka maisha yaliyokuwa yamemtesa sana. Baada ya msoto wa miezi 6 nilichoka, na nilichokuwa nakitafuta ilikuwa ni nauli tu ya kurudi nyumbani kwetu Singida, na bado ilikuwa ni ngumu sana kuipata. Nilifanya sana vibarua, lakini malipo yalikuwa ni chini sana. Yaani pesa niliyokuwa napewa ilikuwa inatosheleza kula tu. Alivuta pumzi ndefu iliyombana kwa kwikwe na kisha akaendelea kuzungumza. Alikuwa analia sana mama wakati anasimulia. Siku moja nikiwa pale Sinza kwenye moja kati ya sehemu za kuoshea magari, ndio nilikutana na huyu shetani mweusi. Mama alizungumza huku akiwa anamvamia mzee Matembeko na kumkaba kwa nguvu sana. Kwa haraka Cedric pamoja na mimi tulishirikiana kumzuia mama, lakini pia tulikuwa tunajaribu kupunguza hasira aliyokuwa nayo mama dhidi ya mzee Matembeko. Mama, usifanye hivyo, utamuua mama. Ni heri afe tu, ni heri afe tu huyu shetani, ana haki ya kuishi hapa duniani. Mama, punguza hasira basi. Isabela, kama ungelijua ukatili wa huyu shetani basi ungenisaidia hata kummaliza na sio kumtetea. Maneno ya mama yangu yaliniacha njia panda, na si mimi peke yake, na hata Cedric pia, maana alishindwa kabisa kujizuia, ikambidi kumuuliza mama. Samahani mama, kwani ni nini kilichotokea kati yenu mara tu baada ya kukutana na baba? Yaani nashangaa sana wewe, upole na ustaarabu umeutoa wapi? Maana baba yako ni shetani kabisa, asiyestahili kuishi hapa duniani. Mama, unatuchanganya na maneno yako. Sawa. Huyu shetani mara tu baada ya kuniona pale akanichukua kama mtoto wake na kuniahidi kunisaidia kwa kisingizio kwamba hapendezi mtoto wa kike kufanya kazi kama ile, tena na wanaume wote.
Na ni kweli, kwa wakati ule mwanamke nilikuwa mwenyewe tu, nilikuwa naosha magari, lakini sikuwa na namna nyingine zaidi ya kufanya kazi angalau nipate hata cha kupeleka kinywani. Akanichukua mpaka hapa kwenye hii nyumba, bali niahidi kunipa nauli baada ya wiki moja. Nilikuwa namwamini sana, nilikuwa namuona kama malaika aliyeshuka kuniokoa katikati ya mateso, lakini sikujua kabisa kama alikuwa ni shetani aliyekuwa na mipango hatari iliyoharibu maisha yangu yote mpaka sasa. Baada ya kauli hiyo alishindwa kabisa kuzungumza kutokana na kulia, na hapa nilikuwa natamani kusikia zaidi ni nini alikuwa amefanyiwa na huyo mzee, lakini katika moyo wangu nilikuwa nahisi huenda alichonifanya mimi ndo hicho ambacho alikuwa amemfanya mama yangu. Niliomba sana isiwe kama vile ambavyo nilikuwa nafikiria, kwa sababu ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa jamii. Tuliendelea kumbembeleza na tulikuwa tunamsihi pia anyamaze, lakini ilichukua muda mrefu sana kunyamaza. Yani lisali zima ndio alikuja kunyamaza. Baada ya kunyamaza, mama akaendelea kuzungumza katika mazingira ambayo sikuwa nimeyategemea. Huyo shetani akanichanganyia dawa za usingizi kwenye chakula changu, na mimi bila kujua chochote nilikula chakula kile kwa amani yote, na hii ni kutokana na uaminifu wangu kwa huyo shetani. Hazikupita hata dakika 3 baada tu ya kumaliza chakula nilianza kuona kizunguzungu. Sikuweza kuona vizuri mbele ya macho yangu, ilikuwa ni ukungu tu ndio uliokuwa unaonekana. Nilijitahidi sana kutembea kwa kupapasa kuelekea chumbani kwangu angalau nikapumzike, lakini nikashindwa, na baada ya hatua mbili tu mbele nilianguka na kupoteza fahamu kabisa. Tulimsikiliza kwa makini sana mama. Tayari nilikuwa nimeshaanza kuelewa ukweli. Taratibu machozi yalikuwa ameshaanza kunitoka, na kiukweli nilikuwa naumia sana. Mama aliendelea kusimulia. Sikuweza kujua chochote kilichoendelea baada ya pale mpaka asubuhi niliposhtuka nikiwa chumbani kwa mzee Matembeko. Tulikuwa tumelala pamoja na tena tulikuwa watupu kabisa. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu, kwa sababu ndio siku niliyopoteza usichana wangu kwa mtu ambaye hakuwa chaguo langu. Lakini hiyo ndio siku niliyopata ujauzito wako mwanangu. Baba, haya nayoyasikia ni ya kweli? Ilibidi Cedric kumuuliza baba yake mzee Matembeko. Lakini kabla ya mzee Matembeko kujibu chochote, mama aliendelea kuzungumza. Cedric, mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga Cedric. Haya nayozungumza ni ya ukweli kabisa. Baba yako ni shetani na sio mwanadamu wa kawaida. Leo hii ndio huyu aliyesababisha haya yote mpaka wewe umekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na dada yako kabisa, na tena ana ujauzito wako. Baba, nakuuliza tena, haya nayoyasikia hapa ni ya ukweli? Cedric aliendelea kumuuliza baba yake huku machozi yakimtoka kwa uchungu sana. Kwa aibu sana mzee Matembeko alikubali. Alitikisa kichwa chake kuashiria kwamba ni kweli hayo yote yaliyokuwa yanazungumzwa. No. No. Haiwezekani. Hawezi kuwa baba yangu. Kwa nini ulinibaka? Kwa nini ulinibaka? Nilishindwa kabisa kujizuia kwa hasira. Nikamrukia na kuanza kumshambulia kwa hasira yule mzee. Mama pamoja na Cedric walibaki wakinishangaa tu, maana hawakuelewa kabisa maana ya kauli yangu ile. Isabela, na wewe pia alikubaka? Mama aliliuliza kwa mshangao sana. Sikuhitaji kuficha jambo lolote kwa sababu hakukuwa na ndoa tena pale. Nilieleza ukweli wote. Hakika ilikuwa ni siku mbaya sana na siwezi kabisa kuisahau katika maisha yangu. Mama, wewe ndio chanzo cha haya yote. Siwezi kukusamehe kwa hili. Na kama ungeniambia ukweli juu ya baba yangu haya yote yasingetokea. Naondoka mama, na usinitafute tena. Isabela mwanangu. Isabela, naomba unisamehe mwanangu. Mimi sio mwanao kuanzia leo. Sina baba wala mama mimi. Kweli niliondoka na kuacha pale pale. Ilikuwa ni siku ya mwisho kuwaona wote, na maanisha mzee Matembeko, mama yangu pamoja na Cedric. Niliondoka pale pale. Baada ya wiki 3 kupita, nilipokea barua. Nilipoifungua barua ile iliyokuwa imetoka kwa Cedric, nilianza kuisoma. Kwako Isabela, najua kwamba upo katika wakati mgumu sana, lakini nafikiri kwangu mimi ni zaidi yako.
Moyo wangu umekataa kabisa kukubaliana na hali halisi, na kila nikikumbuka nakumbuka malengo yetu tuliokuwa tumejiwekea. Siwezi kuvumilia kuishi na wewe kama dada na kaka, na pia mtoto atakayezaliwa akija kujua kweli tutaonekana vipi. Kuepuka haya yote nimeamua kuikimbia hii dunia, maana sio sehemu salama kabisa kwangu. Hii ni kadi yangu ya benki na hizi ni hati ya nyumba yangu pamoja na mali zangu. Nafikiri zitawasaidia wewe pamoja na mtoto wako. Nakupenda sana Isabela. Kwa heri ya kuonana. Ulikuwa na ujumbe mzito sana ulionitoa machozi siku ile. Sikuweza kabisa kuelewa kwa haraka amemaanisha kitu gani. Lakini baada ya nusu saa nilipokea simu nikiambiwa kwamba Cedric amefariki dunia kwa kunywa sumu. Nilipokea simu ile. Ilikuwa ni habari mbaya sana kwangu. Nililia kwa uchungu sana. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini habari ile. Ikanibidi kufunga safari yangu hadi nyumbani kwao, na kweli Cedric hatukuwa naye tena katika dunia. Alikuwa amefariki Cedric. Baada ya mazishi yake hazikupita hata siku mbili, mzee Matembeko pia alifariki dunia akiwa amelala chumbani kwake, na hiyo ilikuwa ni kutokana na mawazo aliyokuwa nayo kupelekea presha. Na pia mzee Matembeko alikuwa ameacha ujumbe uliokuwa unasomeka: kwako Isabela mwanangu, najua nimekukosea sana na ninakiri kosa langu. Naomba msamaha wako ili nipumzike kwa amani. Ila kama ukishinda kunisamehe mimi, naomba hata umsamehe mama yako. Hana kosa lolote, mimi ndio nilikuwa mwenye makosa. Mali zote nilizohangaika kwa kipindi chote ni zako sasa. Naomba umtunze sana mama yako. Ni kweli kabisa baba yangu alikuwa amenikosea sana, lakini atabaki kuwa baba yangu tu. Nilimsamehe, lakini pia nilitimiza ombi lake juu ya mama yangu. Nilimsamehe hata mama yangu pia kwa kunificha ukweli, na baada ya misiba yote ikanibidi mimi na mama yangu kurejea nyumbani Singida. Tukiwa nyumbani Singida tulipokea taarifa mbaya kuhusu mama yake Elisi. Alikuwa amehukumiwa kifungo cha maisha baada ya kuua. Alikuwa amemuua mama Kevin pamoja na mumewe. Alifanya vile kama kulipa kisasi alichokuwa amemfanyia mdogo wao Elisi. Elisi kambidi kurudi Singida kwa ajili ya kuiangalia zaidi familia yake. Maisha yaliendelea kama kawaida. Ikanibidi nisogeze masomo yangu mbele kwa mwaka mmoja kutokana na ujauzito. Siku zilikuwa zinakwenda kasi sana. Hatimaye miezi 6 ilifika. Nilifanikiwa kujifungua salama na nikabahatika kumpata mtoto wa kiume, na kwa heshima nikampatia jina la marehemu baba yake Cedric. Mtoto mwenyewe ndo huyo ambaye unamuona pembeni yangu anacheza cheza na wenzake hapa. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Isabela. Umejifunza kitu gani? Tuandikie kwenye comment. Mimi naitwa Felix. Simulizi ijayo inakuja soon.